Carreras, huyu mwenye mlikuwa mna
Alikuwa Manchester Fernandes. In Manchester alikuwa anajiita Fernandes. Akauzwa na ngamia inaitwa nini?
Benfica. Maguire of Manchester United is totally different from Maguire of England. The same goals that Arsenal have been scoring that have been granted or have been accepted as goals are the same goals pia wamefunga ama wamefungwa zikakataliwa, which was not the right thing.
Yeah. True.
Kama msumeno nakata msee, nikate wapi? Nikate pande zote.
You have to remember, okay, I'm in the favor of Arsenal. PSG hawachezangi low block games if you watch. So Gyökeres anaweza kuwa of help kwa game kama hiyo.
Good morning, good morning, good evening, good afternoon from all part of the world. Gulf Football Banter. We are back like we never left. Maula K is your name. Welcome back, guys.
Hey, saseni, saseni, niajeni majamaa. Hey, hey, I like speaking in Swahili. That is my language. Good morning, good evening, good afternoon, good night. Either way. This is the general mwenyewe, fan wa Chelsea, team mbaya, hata kama tumeboronga hakuna shida. Tuko sawa. Tulipotea kidogo because of one or two, we're back as we never left. Premier League ndio imekatika. Karibuni.
Salam alaikum guys. So I'm Migwe, a Manchester United fan by blood. Yes, sir. Welcome to Gulf Football. It's the end of the season. Let's see how it goes. Thank you.
Wow, thank you guys. Yeah, Mr. The General and Mr. Migwe. Welcome back to our studio. Welcome back again. It's been long, since 2 months ago. But at least we have been together. We have been discussing about football. Everyone has been following about football. Now it's time to analyze the season. Many things we have our topics today, the Premier League champions. We have the UCL Cup final. We are going to check on that as we give our prediction. We have the PFA of the season in England, Bruno Fernandes. We have a manager of the season. We check on that also. And we have PL team of the year. Each of us will give his Premier League team of the year. Then we'll finish with one thing, one awaited thing by the whole world is waiting for. Will Argentina defend the World Cup? But remember, the drama happened in Qatar. Will they defend their World Cup? We'll see. Welcome back, guys. Mwaula K is your name. And before we go to Arsenal EPL champions, Mr. The General had protected, had Mr. The General. You had predicted Arsenal will win the league.
Yes.
I remember you had predicted Liverpool will not finish top 4. You had predicted Manchester United will not finish top 4.
Was it necessary?
And you had predicted Chelsea will finish top 4.
Yeah, exactly.
Let's go for a recap. Let's go to that.
By the way, yes. As we said, I don't know where to start from, but guys,
What went wrong and then what right?
Let me brief. Hey, fans, continue subscribing as you like, you share. You people, we appreciate you because you make us grow, and through you, we are here. And we are here to talk matters pertaining football. I'm so much glad, so much happy. Na nimefurahia, by the way. So, according to my prediction, I had predicted Arsenal to be crowned champions because of one or two reasons.
Right, you got it.
I've been in football for a very long time, and I can see and I can tell when things are going to work out. Arsenal walihitaji striker, not necessary to score goals. He was there, afanye mambo yake amasha hapo hivyo hivyo vile kunaendanga. Then you saw what happened. Arsenal hata kama kuna controversy mingi mingi, ni champions tutafanya.
They won the league.
Yeah, hata kama nini unajua mgala mwe, lakini akifanya nini mpatie. They are Premier League champions, and for the past 22 years the drought is over.
Yeah.
Now we are waiting for our Muslim brothers Manchester United also to break the curse.
No, before we go to Manchester United.
Either way, relax. Either way, wao pia inaenda inakaa inapanda. And then nilikuwa nimesema Liverpool haitamaliza top 4. Reasons well known by me because Slot alipata kikosi chenye kimeundwa, kimetengenezwa na Jurgen Klopp, which was a good squad, alitumia vizuri akashinda nao vikombe, and then akafanya what we call panic Buying of players. Florian Wirtz, the likes of Alexander Isak, Milos Kerkez and Frimpong. I predicted ya kwamba hawatamaliza top 4, which hawakumaliza top 4. It went to pass. And then nilisema Bayern Munich might be crowned as champions of Europe, but ilienda vile kuliendanga. Na the last prediction, mazee, timu yangu jo imeniangusha, lakini tutafanya aje? Tumekuwa na season mbovu and tuna accept, we pick ourselves again, we see what can happen next. But I'm very glad I just predicted Manchester itamaliza top 4 or haitakuwa top 4 kwa sababu ya reasons known. Niliona Ruben Amorim alikuwa joker, but since wakaenda Uingereza wakaamua tu kijana Mwingereza, midfielder maestro Mr. Michael Carrick, wakipiga hapo katikati with the likes of hao vijana wa siku hizi hawatakumbuka. Kuna alikuwa na midfield ilikuwa deadly sana. Kulikuwa namba 6, kulikuwa napiga na huyu mzee Mwingereza pia alikuwa anaitwa jezi namba 18, alikuwa anaitwa aje? Paul Scholes. Carrick akishikilia namba 8 hapo, walicheza na kina Anderson, Rooney wakicheza the other wings. So Manchester was a good team with the likes of Patrice Evra, Rio Ferdinand and Nemanja Vidic, goalkeeper alikuwa Van der Sar. They were so nice. So Carrick amefanya kazi safi. We just appreciate and as long as sijaipenda Manchester United au hata pia ni marival pia Arsenal, but Carrick amefanya kazi safi. We just appreciate him. But for me, sawa tu.
Sawa. Mr. Migwe, you said you are Manchester by blood. Did you predict that Manchester United will finish top 4?
I was confident about it, yeah. I just knew.
With Ruben Amorim, or you, let's say Ruben Amorim stayed at Manchester United, do you think he could manage to finish top 4 with this team?
No. I think Ruben wasn't consistent, but he was trying to build something, but I didn't have all the trust in him. So, but I was confident we would be somewhere, not where we were the other season, 23, 24.
Last season?
It was such a bad season, but Carrick came, did what he did best.
Sure.
We are in the Champions League now, show what Manchester is made for. Yeah, and I can predict semi-finals, I'll win it, I'll win the final.
Wow, that's nice.
Yeah.
Hebu niangushe.
Yes, there is a work to do for Carrick.
Yeah.
If Carrick get the good signings, you know Amorim, I didn't hate Amorim because I understood Amorim what wanted. He wanted a long-term project, but his system wanted many players who are not experienced and who are, they need a high work rate.
Yes.
But for Ruben Amorim, it didn't go well. But the good thing in Amorim, his signings helped Manchester United, especially Michael Carrick. For me, that's what I know. So for me, I don't say Carrick was that. I don't say, for me, I wait for this season, then I'll give the performance of Carrick, the rating of Carrick out of 10. But I hope Carrick, he finishes top 2 this season. Then next season, he will go for the championship. That's for me. But we leave that. Then we go to the Premier League. All Arsenal being crowned as the champions. Who saw this coming? Mr. The General had predicted that. Mr. Wanson Jr., where you are?
Huyu alipredict kama fan.
No, but he predicted.
Huyu alipredict kama fan.
Oh, Wanson.
Yeah, alipredict kama fan.
Yeah, he predicted as a fan that they won. Coach Andruri predicted Arsenal will not win. Out. You predicted. Who else predicted? I think it's only Wanson and you who got it right.
And also our fans who can tell us, do you think Arsenal won it nicely? Was it they deserved that trophy? Ama kulienda vile kuliendana na VAR ilisema tu lazima ibebe hii kikombe? Alafu pia I think Man City pia waliflop. Man City walikuwa wana build team, wakafika mahali wakasema, "Kai, kumbe tunaweza pata hii kitu," and then game ya Everton ama pia Guardiola aliona nikilemea kwa kijana ketu ka Spanish anachujwa kazi, so ni kama alilalisha, because I don't think Marc Guehi, with the experience he has in the Premier League, he can give such a back pass. I have never believed. Sijui, but anyways, it is what it is, man. Akina Madueke wanasema they are happy kutoka Chelsea and wakati opportunity ilikuja alikimbia. By the way, kumalizia something on that, nilikuwa najaribu kusema Ruben Amorim was a good coach. The only mistake he did, he was using the system that was nice with the wrong players.
Yeah.
I think there is a time we switch back to 4-3-3 against Ruben Amorim against the Newcastle game. Mlicheza vizuri sana. And then wakati ameshinda first half, second half akachange, akaingia back to formation yake ya 3-4-3. Buda, when you are talking about transition, you don't do it just in Overhaul ufanyangi hivyo, unafanyanga tu pole pole. Na nirudi hapa last time nikiambia timu kama Real Madrid, mkiangalia season vile wali replace Casemiro, tuna Toni Kroos, wakireplace na pia Luka Modric. Walileta mchezaji mmoja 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 mmoja. Unaona waliona Casemiro amebeat, wakanunua Tchouameni, wakapiga pamoja, wakamrelease. Toni Kroos walileta nani? Valverde akapiga kina kama vile hao wakacheza wakacheza, wameingiliana, wakaachilia. Luka Modric amepiga season moja wakicheza nani? Replace ya Luka Modric ilikuwa ni Jude Bellingham. Lakini walicheza pamoja and then hata wamepiga season moja ya pili wakaachilia msee. So majamaa wengine huko Stamford Bridge wao walifukuza akina N'Golo Kante, wote akina Kai Havertz, wakafukuza akina Mateo Kovacic, Jorginho. Sasa
But mko na Garnacho.
Buda, buda, buda,
Project 49.
Yeah.
buda, ile nayo ile
Tuliuzia Garnacho.
What happened to Garnacho?
mlitulipizia. Unaona tulifanyia kwa kina Mount. Ile nayo mlilipizia. Sasa Mount at least
Garnacho, it's just kiburi tu Garnacho.
No.
Top talent, but kiburi mingi.
No.
Mr. Lewis, what happened?
Yes, sir.
What was the downfall of Man City if you analyze the season?
I think overconfidence. Wali too much pressure, but it's Man City, they can handle. We expected them to handle the pressure because it's something they have done over the years. I was not rooting for Arsenal to win the league. I was so didn't want it to happen, but it's football, yeah.
Yeah. What about this controversial decision that made Arsenal win this league?
Comes like this.
Because the game of West Ham versus Arsenal, we start with you, coach.
Yeah, the West Ham game.
For me,
Was that a goal?
for me, it is a foul. For me it is a foul, but Kikenya ama kwa Kiswahili tunasema msumeno ukikata ni ukate pande zote. The problem I have with EPL VAR referees is that ikifika timu ingine hii rule inafanya kazi, ikifika timu ingine haifanyi kazi. Because if I remember vividly, the same goals that Arsenal have been scoring that have been granted or have been accepted as goals are the same goals pia wamefunga ama wamefungwa zikakataliwa, which was not the right thing.
True.
Kama msumeno nakata msee, ni ikate wapi? Ikate pande zote. Like kama game ya Atletico de Madrid wakicheza Champions League, the same foul yenye ili happen wakanyima Eberechi Eze penalty, ndio pia ili happen Emirates. I was happy with that 50-50 agreement juu huku ulinyimana pia hapa, kama ni foul ni foul ikae fa. Lakini sasa Arsenal wamewafunga the same goal against Manchester United, wakiwafunga by that thing nani aliinterfere. Alafu kuna hizi ma VAR imekuwa ikimake some harsh and silly decisions against some teams. If you remember juzi nani amepiga Kai Havertz amepiga na tackle kutoka nyuma buda, ati anapata yellow card, but Caicedo did the same thing, he was given a red card against Arsenal.
Tap, tap. Yeah. Merino.
So I think the way the officiating of Premier League this season imekuwa so biased, but also pia Arsenal wamejituma in terms of defense, wamekuwa na defense iko safi sana. Kitu walikuwa wakilack, defense yao imekuwa fiti, lakini wameshindwa, walikuwa wakilack kitu ilikuwa inawaunlockia ma games, and that is why for this season I can give for me the best player wa Arsenal, I think wengi watakataa na mimi, but I'll give it to Leandro Trossard. Trossard was one man amekuwa kwa bench game mingi, lakini every game yenye imekuwa tight for Arsenal to unlock, Trossard akiingianga tu pum anawaunlockia, na ndio maana wananipatia wasiwasi tukiingia kwa Champions League, I'll talk about it. Ndio maana wananipatia wasiwasi kidogo, but anyways wameshinda, tutafanyaje sasa? Hatuwezi wanyang'anya.
So that issue of VAR also, I remember Mr. Wanson is always saying VAR, very awful refereeing. But this time it favored them to be crowned the champions of England. Congratulations to Arsenal. Okay, we go to the next headline, Mr. Lewis. We start with you.
Yes.
Who do you think was supposed to be the player of the season? Did the federation, the EPL, got it right or got it wrong? For you, who deserved to be the player of the season?
Obviously, Bruno Fernandes.
Obviously Bruno Fernandes.
That is not even a debate. That's something that should be obvious to everyone who watches football with his eyes, not start to know. Some people are arguing Declan Rice, but Bruno Fernandes, 21 assists is not a It's not an easy thing.
Lakini ame break record.
He broke the record, yeah. Against the maestro, KDB.
Sure.
And na huyu kijana wa Arsenal alikuwa anaitwa Thierry Henry.
KDB was Henry 20.
So that one Bruno deserved.
Lakini hiyo game ya mwisho ya ilikuwa Nottingham Forest walimnyima assist mingi sana Dorgu na Dalot.
Bruno deserves.
Yeah.
Wangempatia angebeba.
Maybe he could have broke the record long time ago, but United
Sure. Who do you think was the second? Who was deserved to be the second player?
second player to
But do you know, for me sijaona mchezaji wa Arsenal kwa hiyo like a best player. Kuna hizi klabu ndogo ndogo buda, unaona ukiniuliza mtu kama mimi, mtu kama Scott wa Bournemouth, huyu jamaa ni mdeadly kwa midfield, huyu ni maestro bro.
Yeah.
Lakini watu wengi kwa sababu ako klabu ndogo hawamtambui. Just look at the nani, Elliot Anderson, Nottingham Forest, doing great work. I was angalia kina Senesi buda. Najua watu wengi wanatambua huyu jamaa anaitwa Gabriel Magalhaes wakiwa wameshirikiana na Saliba, lakini mimi ukiniuliza team of the season, I can play with left center backs, all of them. That is Senesi and Senesi and but wamecheza vizuri, wamecheza vizuri.
We'll come to that. We'll come to that. We have that one. We have that one here.
Hii Premier League season, I think Bruno Fernandes amekuwa way way much better. Hakuna mtu alikuwa na come close kwake, amecheza game safi, msee amejituma, amebeba team. Manchester United ilikuwa ikiflop against under Ruben Amorim, but you can get that guy is scoring and then he was being played out of position.
Yeah.
Bruno is a good number 10, but huyu jamaa alimrudisha huko nyuma. I was asking myself, Buda, hii kwa akili yako timamu kuna Kobbie Mainoo. Mwingine amefufuka after Ruben Amorim kutoka. Kijana ni mzuri, pia amepiga contract. Uko na Kobbie Mainoo, uko na mwingine mlitoa sijui ni PSG anaitwa Ugarte. Si upige kama anacheza midfield ya mtu mbili, piga CDM wawili. Bruno msongeshe mbele ya striker, atakupatia mabao ukitaji, ukitaka utaki. But anyway, makocha pia wanakuanga na yao.
Hapo kwa Ugarte, hapo siamini Ugarte.
Yeah. Ugarte, I don't know what happened to Ugarte.
Unajua kuna kitu naweza waambia because I'm in a coaching role. Information back three I use na pia naitumia kwa timu yangu. The mistake he did in that formation ni kurudisha Ruben nani kurudisha Bruno Fernandes as a CDM kwa hiyo formation, whereas hakuwa na attackers wazuri pale mbele, na ndio maana mabao zilikuwa zinawalemea, mko mnazifunga. The moment nani alikuja aka realize that mistake, alirudisha Kobbie Mainoo box to box midfielder, akasongesha nani. By hizo maassist zote nani amezipiga under ameimprove under nani, under Carrick.
Yeah. And Carrick.
So nakuonyesha you can be a good player, but ukicheza out of position huwezi perform kitu yoyote.
Wow, that's nice. So Bruno Fernandes, of course, won the Premier League Player of the Season, 21 assists, 9 goals.
Yeah, ana deserve. Ana deserve.
Congratulations to our Portuguese Magnifico. World Cup is coming for him also. Let's wait. Okay, we go to the next headlines. Manager of the season. We start with Mr. Ray Megwe. Who was your manager of the season in that 2020, 2026, 2027?
Yeah, 25, 26.
Yeah. Who was your manager of the season?
For me, I go with Arteta.
Mikel Arteta.
Yeah, he's done a good job, to be honest. Ameshinda ligi, unaona. Amebuild team compact, team playing team. I'm not a big fan. Sipendi Arsenal, but football.
Any facts? We talk about Spurs.
Give credit where credit is due. Mikel Arteta.
Yeah, and apart from Mikel Arteta, let's say Arsenal didn't win the league. Apart from Mikel Arteta, who do you think was the other manager who deserved to be there?
Carrick. To be honest, yeah, Carrick.
Carrick.
Carrick ametoa ma new players.
Yeah,
Hadi si wote tunajua, si ndio?
yeah, Carrick ball.
Amebuild team under Amorim, I can't remember the last time he had a back-to-back win.
Sure.
4, 3 games in a row. He only had one, two in a row, but three games in a row.
Yeah.
Team ikakuwa na confidence, players wanacheza positioning, unaona penye mtu anafaa kucheza. Michael Carrick, Arteta, Michael Carrick hapo next.
Mr. The General, manager of the season.
Mimi I'll go at the contrary kidogo. Mimi nitaenda Yeah, that's what I'm telling you.
You go with manager, first manager of the season. Yours.
Yes, mimi nitaenda kidogo na watu wengi.
Yeah.
For me, I'm also in that category of being a coach. Kuna vitu mingi sana mimi huangalia before I crown someone being a coach. Like for example, in coaching, like for me, niko na so many coaching staffs. Niko na coach wa set piece, niko na coach wa Keepers, kuna positional play, so many departments, departmental areas. But then when you see Arsenal this season, mtu amefanya kazi safi na amewasaidia sana Arsenal is their set piece coach. Amefanya kazi safi ambayo si Arteta, but no problem.
How do you remember his name?
Yes, ndio vitu vingi zinakujanga, mtu mwenye anaonekananga hapo mbele yule mwenye ako kwa touchline. For me, kitu nafanya nisipatie Arteta coach of the season because of one thing. Arsenal imekuwa consistently in top two for the third or fourth seasons in a row in a way. Na this season wameibeba, but wameibeba controversial. In a controversial way. Like kuna vitu mingi zenye haziko add up. So for me, when I try to look around the players a certain coach amekuwa nao and with this kind of consistency amecheza nayo, buda jamaa amekuja amepiga second season without losing a match with a Bournemouth team, team iko na vijana wadogo sana, watu wenye hata hawajulikani. Angalia kuna Truffert, angalia the likes of Scott hapo mbele, akuna unaitwa nani, sijui ni Raya, akuna vijana mwingine Mfaransa anaitwaje huyu, anaitwa Kroupi.
Kroupi.
Buda, Bournemouth coach hata kama contract yake imeisha, if watu wangeangalia kama kuna timu ziko na macho na zinatumia akili vizuri, is a good coach.
But he's living in Bournemouth.
Contract yake imeisha, ilikuwa Chelsea ilikuwa inamdai, I don't know what happened, but he's a good coach for me. Kama kuna timu za kuangaliwa na kama timu hazina coach, for me I'll give him my best coach of the season, as in Andoni Iraola. And then second coach I'll give Arteta because amekuwa crowned champion. My third coach or my third choice nitapatia Carrick, amefanya an amazing work. I think hii league ingekuwa inaisha na season 2, I think angekuwa crowned a champion, eh? Right, because ameshinda game ngapi? Mbili ama tatu ama moja?
The maybe three.
Carrick amefanya kazi safi, but now wacha tumpatie full season tuone atafanya.
We see.
But mimi narudia hapa na mnisikize na naongelesha fans. I never believe in English managers. Kucoach timu za EPL, I never believe in them.
But they say, yeah.
Lastly, it is not you talking now, I'm speaking. Lastly, nasema hivi. Unaona makochi wanapiganga interim, wanawashtua, wanapata kazi. Buda, season ikianza wanakuwa the best fumblers. For me, if Manchester was a bit serious, wangeendea mtu matured kidogo. See, no, it is me. I'm just talking to my fans. It is me. Mimi nasema, for me nasema hivi. Manchester is a good club, is the biggest club in the world. Hata Chelsea ni kama tumejaribu kufika mahali Manchester iko. Kwa sababu mshaamua vile mumeamua, tutapatana hapa hapa next season mkisema Carrick must go.
Hapa.
Nitawaachia hapo kwa sasa. No, na mna rekodi hii. Leo ni date ngapi? Leo ni 29 Friday.
29.
Hii maneno nimeyaongea saa 5:40 East African time, saa 5:40. Manchester United, they will remember me. Once on opinion hii, mtanikumbuka mkisema Ruben Amorim nani, Carrick must go.
Okay. So you said it's Arteta,
Maybe nitapea ni Iraola.
Iraola. So for me, I know most of the fans, especially Manchester fans, they will not like it. But for me, to be honest, I'll go with Mikel Arteta. Mikel Arteta deserves it because of the pressure he has had from his own fans, his everything. He has managed it. But for me, also, I like to congratulate the set piece coach. He did an amazing job in the first leg. Only the first leg, where he worked out from Champions League to the first 18 games of the season, all set pieces were working for Arsenal. But when we came to the second leg, I don't know what happened. Teams in England, of course, teams in England, I saw like that.
Timu zilisoma. Huwezi wapiga kila siku, watakusoma.
Yeah, I saw most of the teams, they know now this is their stronghold. They started, when you have, Arsenal have a corner, most of our three attackers, they are left there, so you cannot send everyone in the box.
They know how to defend.
So, and the second coach of the season for me, if Arteta did manage, don't get me wrong, Arteta won it, and I voted for Arteta. But let's say Arteta didn't win the league. For me, I could have gone with Bournemouth coach, the Spanish guy, because the work he has done in that Bournemouth team, it's very unbelievable. From Bournemouth, selling this Semenyo too, key players also.
Key players walifukuza pia Huijsen kwenda Real Madrid.
They sold Semenyo. Yeah, they so many players.
Waliuza pia Milos Kerkez.
Yeah, imagine. Then they brought Truffert, his replacement.
Sasa hakununuliwa, aliinua.
Yeah, they brought.
Kutoka chini.
Then there was this guy, Kroupi Jr. All of a sudden, I don't know where he came from.
Buda, angalia Senesi.
Ryan
Ryan, he was a replacement of this Semenyo, immediate.
Semenyo.
Buda, angalia Senesi, hiyo defense.
Yeah.
Eh?
Kijana mzae anapiga pass.
There is Senes. Eh? There is this Scott, number 8.
Scott hapo katikati. Alafu na defender anaitwa Gil. Sijui alitoa wapi bwana.
Yeah.
Sijui Hill ama Hill.
So Raiola has done a very marvelous work.
Hill Hill.
Yeah.
Wako sawa.
We go to the other one. Yeah, it was young player of the season, I think.
Mimi napatia, sijui kama alipatia. Mimi ningepatia O'Reilly
Young player of the season.
O'Reilly.
wa Man City.
O'Reilly, also me, O'Reilly. O'Reilly deserved everything.
Kijana
Been fantastic this
Yeah,
amepiga kazi safi.
season.
fantastic kid.
Yeah.
Kijana anapiga Arsenal finali pekee na ni defender
Fantastic kid. That's why I say Pep is the best. For me, I rank Pep
as the best manager.
for now.
Yeye ndiye hapo.
For now, yeah, as the best. Because the way he transformed players, I don't know what is, he sees something.
Angalia amechukua Nunes kutoka kwa midfield, sasa unapiga right back nyingine ni ako sawa.
Yeah, imagine. So for me, Pep is one of the best coach, even is the best coach in the world for now. So I saw already won also the young player of the season. He deserved it.
Ndio walimpatia
Yeah, he has been called in the English squad.
national team.
I know you not play as a defender, you play as a midfielder, but let's wait. Okay, we go to the, hey, this one. Hey, this one. This one, I hope there was an Arsenal fan here, because this one now is the most awaited day.
Yeah.
Everyone is saying, see you at Budapest, see you at Budapest. We have been saying see you at Budapest. Budapest is tomorrow. But right away we go to PSG defending their championship against a strong Arsenal side, a strong Arsenal side that have not lost in this Champions League.
The mighty.
Unbeaten. Yeah?
They are unbeaten.
You are in Arsenal side, yeah?
Yeah, I think because of one or two reasons.
We start with Mr. Migwe. Give us your prediction and who do you think will dominate the game? Not even win it, dominate that game. And who is the favorite to win that game?
For me, PSG, back to back.
And why do you say PSG?
It will be a tough game. My prediction will be maybe 3-1 PSG.
3-1 to PSG.
This 3-1, that's a win.
3-1. Yeah, but it's not an easy win, because I know Arsenal will crumble.
3-1.
PSG is a very, very strong team. It's a transitional team. The forward, Dembélé, Doué, Kvara, midfield, you have Ruiz, Fabian Ruiz, João Neves, Vitinha.
Hizi hataanza.
Yeah.
Hizi hataanza.
See? In the defense, Hakimi is fit for now.
Yeah.
Nuno Mendes
Marquinhos, Pacho,
na Pacho.
And Mendes. I think that is the same team that played last season.
Mendes. That's the same team.
It's the same team coming here.
Full squad.
Mtu ata replace hapo mbele peke yake ni nani? Kwa midfield ata replace na Zaire Emery.
Yeah,
I think ata replace Fabian Ruiz.
remember he's 19 or 18 years.
Yeah.
Ni kijana mdogo.
And he's full of
Alafu
So technical.
energy. Yeah, technical.
anaweza kupigia full back 2, anaweza kupigia number 10.
Yeah. Faransa.
So kijana ako tu sawa.
So, Mr. Migwe, you predicted Paris Saint-Germain 3, Arsenal 1.
PSG 3-1. Yeah.
Mimi hii game niko na hati hati.
The General. Ehe. Hebu elezea vizuri.
Kitu ya kwanza, hati hati yangu ni most probably Champions League, sijui ni tuseme ni uchawi ama ni inakuanga ni hivyo. Unaona mostly ukipita line ya Real Madrid, Chelsea, kuna kuanga na likelihood unakuanga crowned champion or a champion. So kwa hiyo nikiangalia likelihood hiyo crown, hiyo line, hiyo channel imepitwa na PSG. Lakini sasa kuna kitu nanipatia, I have a feeling, my instincts never lie to me. At the end, before the end of this season, nilikuwa nasema, before kwa tu Arsenal itapigwa. But something tells me Arsenal might surprise the world by winning the Champions League.
I strongly disagree.
Reason being, in football you can be having a, ukiangalia goalkeeper huyo sijui anaitwa Kusana kama something like anaitwa Simano, something like that, goalkeeper wa PSG.
Chevalier.
Huyo mwingine alikuwa anaitwa
Chevalier. I don't remember the other name, but yeah.
ni sawa. Kwa kipa I think Raya amekuwa fit.
Yeah.
Na hiyo pia amekuwa fit kivyake. Tukiangalia defense, hao jamaa wote unaweza patia Arsenal 51, Defense upatie PSG 49% out of 100.
Yeah.
Arsenal kidogo wameinuka kidogo. Alafu ukiangalia replacement ya Arsenal kwa defense iko fiti unlike na PSG. Kwa midfield naipatia 50-50. Sasa kwa attack, that is me. That is me, I'm predicting because pia I'll give you my own reasons. Kwa attack naona kidogo PSG kwa mbele kidogo kwa Arsenal.
Percentage you will give
Percentage ya PSG na Arsenal wako na 60 PSG, Arsenal wako na 40. So wako juu. Defense nimekwambia 50 51 49. Midfield wako 50-50. Because ukiangalia Ruben Neves, yani ukiangalia Joao Neves, ukiangalia Declan Rice ako fit, Vitinha ako poa, Zubimendi ama Myles Lewis-Skelly pia kijana ni mzuri, sasa ako mbaya sana. Lewis nani, ukiangalia Zaire Emery ama Fabian Ruiz, ukiangalia Eze ama Odegaard wako 50-50, hawako mbaya. Now my worry is
the coach.
In football unashindanga vitu mbili. A coach can win you a champion.
Yeah. That's when I wanted you come.
A coach can win you a kikombe. That is rule number one. Individual brilliance can win you a tournament. Third option, in football kuna vitu tunaangalianga the bench. Una kwako first 11 yako imekata kazi kabisa. Tuseme first 11 ya Arsenal 0. First 11 ya PSG 0. Buda, ukiangalia kwa bench yako, do you have a key player who can come and unlock the game? Now this is where my worry is. When I try to look at PSG, wako na sub moja ambayo ni Barcola, alafu pia na Gonzalo Ramos mwenye anzi. Juu mimi squad za Arsenal na PSG, I can give you first 11 and I get 100 100% kwa hizo timu zote mbili. I can predict Arsenal. Akikuanzisha Zubimendi as a CDM, obvious atakuwekea Calafiori kama full back right and full back left. Akianza na Myles Lewis-Skelly kwa sababu kijana ana attack, atakuwekea Hincapie kama left back. Mimi husoma au mimi nimesoma makochi vile wana nini. Sasa kitu Arsenal nipatia wasiwasi kidogo, Trossard si mzuri. Trossard si mzuri. Kijana hizo magemu zimewakalia ngumu, anafika ana unlock. Na pia huyu Kai Havertz anaweza kuwa ni mshenzi, but is a man who can win you unexpected finals like what he did against Man City.
Man City.
What he has been doing for Arsenal, hizo games zinakuangaje ngumu ngumu.
Tight games.
Sasa ndio nakwambia hii game inaweza enda either way, lakini hii game ikienda iko 0-0 ama iko 1-1, either way Arsenal wanaweza beba siku. Kwa sababu gani? Bench ya Arsenal watu wenye wanaleta kutoka kwa bench, they can surprise you because nani hataanza. Na nataka mnisikize hapa kwa leo nikimalizia. Mkianzisha Trossard as number 11, Arsenal mtapigwa. Trossard is a good guy, anasoma game na anaweza unlock. Arteta akifanya mistake kesho, na mnisikize leo hapo, mfuatilie. Arsenal wakianza na Trossard first 11 wamepigwa. Akona wachezaji wawili peke yake aweka bench. Weka Kai Havertz bench, weka Trossard bench. Anza na Gyökeres, anza na Eze ama Martinelli ndio utaanza namba 11 ama Odegaard. Either way, Odegaard atapiga namba 10, Eze apige nje. Ama ukianza na Odegaard namba 10, ukiamua weke Martinelli nje, lakini kama unataka game ikusaidie, weka mtu anaitwa Trossard bench and that guy will unlock. Na usianze na Kai Havertz. Kai Havertz is one guy who can unlock game zenye zimekuwa ngumu, lakini mkiblunder kesho mwanze na Kai Havertz na Leandro Trossard, buda mtapigwa because Gyökeres will never help you tight games. Hawezi, ni mtu anakimbia kimbia tu, lakini Kai Havertz anatafutana tu upenyezo tu kidogo, na Trossard vile nimekuambia, si kitu inaitwa individual brilliance, anaweza beba timu peke yake, anaweza penetrate in either way afunge. Lakini PSG pia si wazuri, au vijana hapo mbele, Dembele ujue anatumiaga mguu gani, ni right ama ni left footed. But anyway, it's going to be a very nice final. It's going to be won by three things: individual brilliance, coach experience, thirdly, bench yako.
Who wins the trophy?
For me, bado nimesema, for me, my heart, I hate to say so, but I have a feeling with odd 3 nimeona kwa hizo betting sites, Arsenal watakuwa crowned champions this season. Na wakipigwa sasa wataweza okota bao 4.
Wow.
Because wakienda walalishe tu kidogo, wakipigwa pia wataokoteshwa.
I saw
Miguel, you have anything to add?
Generally, you have to remember, okay, I'm in the favor of Arsenal. PSG hawachezangi low block games if you watch. So Gyökeres anaweza kuwa of help kwa game kama hiyo. But Trossard ndio doubt. Wanafaa waweke watu kama yeah, Martinelli, Madueke.
First pace.
Saka I don't think Saka atakuwa kwa mfuko na Nuno Mendes game nzima, unaona?
Sasa huyo ndiye ataanza, hao ndio wataanza.
Yeah, so but yeah, PSG ni high
PSG piga high press, wacheza high press.
They'll never defend.
press.
They'll never defend.
But
Na ndio maana Chelsea iliwapiga.
PSG is a team that wanaamini mfunge, I believe in clean sheets. Unajua Arsenal ni team ya clean sheet.
Sure. Yeah.
PSG si team ya clean sheets. Like fungeni, mfunge mbili, tufunge tatu.
Funga mbili, funga tatu. Tufunge tatu.
Mfunge.
Sisi wanaamini ushindi
Yeah. So si uliona ile game ya PSG venye na Bayern, yeah, na Bayern, sorry.
na Bayern na Bayern.
So for me PSG, Arsenal will dominate defensively. Attacking wise, if watakuwa na technical players like, I don't rate Odegaard at all. Odegaard is not a type of player to aanze game kama hizo. So kama mid ya Arsenal itakuwa Zubimendi ama that guy
Nice.
Martin Lewis-Skelly.
Skelly, Rice and Eze as a 10. Eze anaweza feed, is good in feeding, you see.
Na anaweza break defense. Unajua Odegaard anazungukanga tu kama pia hivi.
Yeah. Odegaard, right.
Left.
Odegaard ni msee kuzunguka na ball hapo sana. Game kama hiyo, game ya tension na speed, obvious PSG wataleta mbio kwa hiyo game, unaona?
Yeah.
Juu PSG ni timu ya kupress, as always press, press, press. Hadi Dembele alisema if you don't press, unawekwa bench.
The coach will tell you out. True.
Yeah. So and the other thing, the defense, obvious wamestudy Saliba, Gabriel. Remember, Dembele doesn't play as a Dembele isn't,
Number 9.
Is a false nine.
he's not even a false nine.
Everywhere.
Ni kama number 10.
Dembele, yeah.
Ni kama number 10.
I saw him even in a
Dembele ni 11.
By the way, mkiangalia formation ya PSG mnaona wanapiga 4-3-3, lakini hawajai piga 4-3-3.
midfield. Free role.
Wanapigaga back 3.
They don't play.
So the thing is,
Wanapigaga 3-5-3.
But when they are attacking, they have only two defenders.
yeah, two defenders, Pacho and Marquinhos.
Two defenders. Because I remember the last time semi-finals.
Ndio nimekwambia sasa wakicheza, nimekwambia wanacheza kama back 3. Mimi nakaangalia pia nikistudy ball yao, nimekwambia wanaanza kama formation ya 4-3-3, Nuno Mendes left, center back Pacho, alafu Marquinhos na nani? Na Hakimi.
Yeah.
Alafu hapa katikati kuna Vitinha, kuna Joao Neves na either Zaire Emery ama basi Fabian Ruiz vile mtataka. Alafu kwa mbele Kvaratskhelia na Doue, alafu Dembele namba 9. Si ndio? Sasa majamaa wakienda kwa attack ball au ma fullback wao wawili ubreak kutoka hapo.
Those are the dangerous.
That is Nuno Mendes, that is Hakimi. Alafu Vitinha urudi kama center back.
Center back. Thank you.
So Vitinha anarudi kama center back, Pacho anarudi side ya left, Marquinhos anarudi side ya right, wanapiga back 3.
If and the worst thing,
Alafu hapa majamaa wana shift mbele, wanafanya nini? Hao ma midfielders wa ngapi? Huyu ni Joao Neves anarudi. Sawa sawa. Huyu akirudi na Joao Neves akirudi tu hapa, Zaire Emery anafanya nini? Anarudi hapa. Anawacha Dembele, Desire Doue, Kvaratskhelia na nani? Huyu ni Nuno Mendes, huyu ni
Hakim,
Okay.
Hakimi. Wanakupiga mtu tano. Na sasa ukiwa the best, mtu unatumia akili yako pia. Kwenye Chelsea iliwabeat nayo waliangalia, but that's why I miss and I'm saying this out of topic, lakini I think Man City wamepata the best coach. Huyo kijana Maresca si mzuri hata kidogo. Huyu jamaa aliangalia, hao jamaa wana press, wanapiga high press. What do I do? Aliambia Robert Sanchez, ukipata ball ikikuangukia hivi, nani aanze kutoka chokada?
wrong ball.
Mnaweza mkita Malo Gusto. Ilipata tu ball cut. So kukuja kurudi ball, kukuja kuipata, umepata fanya nini? Kuna gap, umeacha mtu wangapi? Mtu tatu. Na sasa hiyo Arsenal hiyo akili hawawezi kuwa nayo kabisa, juu hawana mtu wa kukimbia.
Hawana.
Wataanza tu tiki taka tiki taka tiki taka.
Yeah.
But anyway,
For me, what I fear PSG is that these fullbacks, Mendes and Hakimi, they have a striker instinct. Do you know how Hakimi scored Arsenal the last time when they made the semis? That guy is a right back, but the goal he scored,
from the left.
Yeah, don't sleep on Hakimi in this.
that guy, those two fullbacks, they give PSG, they give all this midfield Free role to play how they want. Everywhere they go, they have option. Mendes is here, Hakimi is here. If you have Hakimi, Dembélé will come and drop. And once you see Dembélé dropping back, as we watch Brazil against France in the friendly watch, there was a ball that Dembélé came back.
Wanaanza kukupiga. Kuchukua ball.
Then he played it to Mbappe through ball. So that's how Dembélé doesn't have any fixed number there. He's just playing anywhere. And that's now the danger of this PSG team.
No, Dembélé kitu watafanya kwa hii game juu wanajua Arsenal is a low block team.
Huh?
You see? Arsenal are not the technical players, the fullbacks. They're not do much technical of Dembélé.
Yeah.
So the thing is watacheza Dembélé hapo between Gabriel.
Saliba and Magalhaes.
So I'm just seeing Arteta ataambia either Gabriel or Saliba, but Saliba hakwangi amepewa that much trust.
Freedom,
So Gabriel will have to man to man Dembélé.
manhandle, yeah.
But remember, Dembélé is not one player mwenye anaenda hadi katikati.
He drifts. Katikati.
So there will be a lot of space.
Spaces.
Yeah. So people like Vitinha, João Neves wata drift from behind those that man runs. You know how they work. And people like Hakimi and Nuno Mendes. Then Kvara and Doue to stay wide. That's how they play.
Stretch. Sure.
To create those 1v1. So it will be Arsenal are the underdogs in this game, but it will be a technical game.
Wow. For me, my prediction is Steven Jenga. My prediction is Paris Saint-Germain 3, Arsenal 1.
Yeah, 3-1.
That's my final prediction.
My prediction, na kwa watu wana bet, hiyo game itaenda under 2.5.
The 2.5.
Haitakuwa na mabao tatu. My prediction is Arsenal 1, PSG 0. Ama ikienda sana basi waimalizie extra time 1-1.
Wow. Thank you for that. We forgot one headlines here was the PLT, Premier League Team of the Year. Mr. Bibo, we start with your Premier League Team of the Year before we go to World Cup analysis, as that one is our last topic of today. Then Isaac, then I'll finish with mine. Premier League Team of the Year. Give us your first 11, yeah.
My Premier League team of the year in goalkeeping spot. That's why I play.
Yeah.
So I'll give it to Lammens, to be honest. I know many Arsenal fans will, oh, Raya, but Lammens have been so, he's been the crucial player for Man United.
Lammens. Yeah, yeah. Yeah. Sure.
Since Lammens started, amepigwa tu game nne peke yake.
Only 4 losses.
Only 4 losses. He's considered, yeah.
Yeah.
Tangu anze kushika.
Yeah, tangu aanze number 1 spot.
Manchester. Carrick. Yeah.
Not even Carrick. Lammens venye alianza the first game in Sunderland, his first clean sheet.
Wait.
Yeah, true.
Yeah.
Ngoja kidogo.
We'll check that.
Venye tu alianza Amorim akashinda back to back wins yenye hajawahi.
Yeah.
So
So na hii Manchester ilikuwa inashinda na huyu coach. Ilikuwa naye alikuwa anapiga kama goalkeeper.
Bayindir, so, because Onana,
Bayindir was the
Hapana.
yeah, Bayindir.
but yeah, Lammens, I remember they said he has only 2 losses.
Yeah.
So now it's 4.
Lammens only has 4. He has the most XGs, by the way, the most save. Amepata the most shot na
Ni Belgium.
Belgium, yeah.
yeah, Belgium, yeah.
Sasa nani atakuwa first choice? Nani atakuwa second choice? Thibaut Courtois.
Courtois obvious first choice.
There are many goalkeepers. Even there is this goalkeeper of Nottingham Forest, Matz Sels.
Unapenda Aspe wa Chelsea.
Yeah. Okay, that's my goalkeeping spot, Senne Lammens.
Kwanza unatumia formation gani?
Right back,
My formation 4-2-3-1.
4-2-3-1. Right back,
Tuambie sasa.
Right back, young player of the season, O'Reilly.
O'Reilly.
Yeah, obviously.
Hiyo ni left back.
Alexander's left back.
Oh, left back, sorry.
4-5.
4-5.
Right back.
Right back, amesema anzia na left back, ako
Acha
Oh, sawa.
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 tuanze na left back.
Center back, tuende basi.
Center back, left center back, Gabriel.
He deserves.
So yeah, he deserves the spot. The Saliba.
Who is his partner? Saliba.
I have Saliba is the partnership is so good. Yeah.
Right back.
This Sunderland guy, Kayode,
Kayode, wow.
Si Sunderland.
such a
Huyo wa Brentford.
Brentford.
oh, yeah, sorry.
Kayode.
Kayode.
So thanks for the correction. Yeah, sorry.
You are number 6, two midfielders.
2.
4-2, Rice, Partner Szoboszlai.
Szoboszlai, wow, yeah.
Szoboszlai kama si yeye Liverpool. I don't know.
Haingekuwa hapo, yeah, it's true.
Yeah.
Now three.
Number 10, Bruno, obviously.
Bruno, of course. Everyone will have Bruno in his team.
Bruno.
Except me.
Even yeah.
Bruno, one, two, right back, right wing and left wing.
Right wing Semenyo.
Semenyo,
Left wing I trust Cunha.
Cunha, And number nine, Haaland.
Number 9 Haaland. Yeah.
Wow. Sawa, Mr. General, tumesikia ya Lewis.
Yaani hii timu ya hii season imechanganyikiwa hadi huoni utaweka nani wapi.
Haya, twende kwako, twende kwako.
Kuna watu wameperform first leg wakalalisha, wengine wakaperform second leg timu yao ikaanguka.
Twende kwako, twende kwako, twende kwako.
So for me, keeper ndachukua Raya, tusidanganyane hapo.
Twende kwa yako.
Fullback right, nikijaribu kuangalia fullback right. Na then ndapatia Matheus Nunes
Matheus Nunes, full back right.
wa Man City.
Kipa ulipatia David Raya.
Nikijaribu kuangalia fullback right Premier League, hebu kidogo. Fullback right Premier League Liverpool.
You should have it in your head.
No, tunaunda tu hapa hapa tukiangalia vile watu wameperform.
Hey.
No. I'll go with Matheus Nunes.
Matheus Nunes, full back right.
Amepiga kazi safi. Hata kama ni midfielder, hiyo kazi amefanya kwa hiyo fullback right. Natumia formation ya 4-3-3. Fullback left. Kijana wa Man City ako fit. O'Reilly for me amekuwa akinivert vizuri, amekuwa akicheza game safi, lakini pia Hincapié amepiga shughuli safi sana.
Yeah. But who?
Coming from a center back to a left back, amefanya kazi safi.
Yeah. Sio rahisi.
But to choose, because O'Reilly kijana mdogo na ameoutshine wazae, alafu pia alifunga finali, I'll go with him. Center back for the first time nitacheza kimalamala. Nitacheza na full back na center back wawili ambao ni left footed center backs. Nitacheza na Senesi na Gabriel Magalhaes. Hiyo design mnanidanganyanga ya ati Saliba ni mdeadly, sijawahi mtambua by the way.
You sure?
Saliba ni
Kwangu kwa mimi I'm just wewe usilipenda lineup yako.
Yeah.
Kwangu by the way, so I think Gabriel Magalhaes anafanya dunk work mingi sana ya Arsenal.
Sure. He deserves. Yeah.
Amekuwa tu fit. So kwa CDM namba 6 Buda, namba 6 watu wengi wamelalisha, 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 lakini for me Casemiro amepiga shughuli safi as a number 6.
Number 6.
Yeah,
Ukijaribu kuangalia watu wamepiga shughuli hapo. Sasa namba 8 kwa sababu wamebeba ligi, ningepatia Elliot Anderson wa Nottingham Forest, lakini pia Rice amepiga shughuli safi. Ukiona amepeleka timu yake finali ya Carabao, amepeleka timu yake finali ya Champions League, amesukuma timu yake kwa Premier League wakakuwa crowned as champions. So nitampatia number 8. Number 10 haina pingamizi, cheza na Bruno Fernandes.
Magnifico.
So number 9 huku tupatia
Alitupatia yeye mwenyewe.
Haaland.
Number 9, by the way, for me, si ati niko biased, I'll give Joao Pedro. I'm a Chelsea fan, but to be honest, huyo kijana amepiga shughuli safi. Nikiangalia Chelsea ni timu imekuwa ikifumble, ni timu amekuwa akiinua from zero, from yani timu imekuwa tu wamefumble tu. Joao Pedro for me, hata kukosa kuitwa squad ya Brazil haijanibamba vile. So kwa
What about the two outside?
flanks nitacheza na Kroupi.
Junior Kroupi.
Nitampatia winga moja, though wamemtumia hii, kuna game za mwisho mbili wamemtumia kama number 10, lakini is a good number 11 for me. Nitacheza na yeye. Number 7 ni watu wengi wamelalisha kina Madueke. If this boy from Chelsea angekuwa fit, si ati niko biased. Naona Estevao is a good winger.
Yeah, but injury costed him even the World Cup.
Injury sasa ilimhaunt, so definitely nitapatia nani as a number 7, Antonio Semenyo amepiga shughuli safi.
Who?
Think that is my lineup na coach wao Andoni Iraola.
Sawa. Andoni Iraola. Sawa. Yeah, good one. For me, team of the season. For me, I'll not go with Raya, I'll go with Donnarumma, because Donnarumma, he was exposed by that Man City defense. Couple of good saves, more than Raya. Donnarumma. Right back, I'll go with Brentford, Marco Kayode.
He reminded me of one of the Stoke City guys who used to throw throw-ins. I don't remember his name.
Anaitwa Rory Delap.
Yeah.
Kijana ya Liam Delap, baba ya Liam Delap, former flop wa Chelsea.
Wow. Yeah. Mark Kayode.
Achukue kijana yake.
Left back, I will go with Nico O'Reilly. He deserves to be there.
Yaani Cucurella aliamua tu.
4 and 5, I'll go with Senesi and Gabriel Magalhaes, as I voted. Number 6, I'll go with the old man from Brazil, Casemiro. Number 8, box to box, I'll go with Declan Rice. Number 10, Bruno Fernandes. You forgot, everyone forgot this guy, Thomas Tuchel. I blame you for this.
Morgan Rogers.
One wing back, I'll go with Gibbs White, 16 goals for Nottingham Forest.
Oh,
Gibbs White. The other outside, I'll go with Rayan Cherki. 10 assists, 10 goals and how many assists? 14 assists.
14.
Then number 9, you all forgot about Igor Thiago.
Yeah, Thiago, but
Hatuko
That is my team of the season.
a good team.
sikiza, sawa, tukimalizia mimi siko forget. You know, for me hata mafans wenye mko behind the curtains na wenye wanatusikiza na wenye wanatuangalia live. Majamaa, kitu ya kwanza kitu imefanya nikapatia Joao Pedro number 9. Chelsea imekuwa imefumble the whole of the season. Na hao ma strikers mnazungumzia wameshinda Joao Pedro mabao ni penalty takers kwa club zao specifically.
Yeah, true.
Igor Thiago ndio penalty taker Brentford, si ndio?
Yeah, kweli. Yeah.
Haaland ndio penalty taker kwa Man City.
Teka, kwao. Yeah, it's true.
Huyo mwingine ulisema nani?
I said Igor Thiago.
Igor Thiago, si ndio? Sasa nikiangalia nikicombine hao wachezaji wote, kusema tu ukweli wa Mungu, hata Igor Thiago anaweza kuja juu ya Haaland kwa sababu ukiangalia Brentford haina that quality, alafu pia Chelsea vile ime struggle na huyu kijana hakuna pena amepiga. Amepiga bao 15 na struggling Chelsea.
Yeah, by the way,
Inakuonyesha Cole Palmer if angekuwa fit and feed balls, jana angekuwa, I think angeshinda nini, angekuwa top scorer wa season.
it's okay.
Na hii ni first season yake Chelsea, that's why nimempatia.
Maybe you have anything to add before we go to the last topic, which will carry our day, which will see our prediction of the World Cup, everything here.
So I've not had anyone talk about Rogers. I was 50-50 about Rogers and Cunha, but according to how Cunha was, but Rogers is a very good player, so yeah.
Yeah, Morgan Rogers. Yeah, sure.
But is a number 10 also.
Yeah.
Na kitu ilifanya sasa sikupatia Morgan Gibbs White. Morgan Gibbs White si winger.
See winger, yeah.
Morgan Gibbs White ni number 10, Morgan Rogers pia ni number 10. Lakini Buda Bruno ni maestro. Vijana wamejituma vizuri, lakini mtu anashindana na yeye, mimi sitaki kuchezesha mtu out of position.
Okay. Now we go to the final analysis. FIFA World Cup 2026.
Mtu ametufrustrate kabisa.
Will Argentina defend
Hii haina squad.
its trophy? I can see many, many, many. Now this time, England, many players have been left out, to be honest. Many top players like Dybala in Argentina. There is this guy from Senesi from, I don't know, Senesi was left out.
Naona mtu atachuja wa kwanza. Naona mtu atachuja wa kwanza. Thomas Tuchel, kitu cha kwanza a make sure na aombe Mungu England perform.
But before we go to there, first we start with which team you support in the World Cup and which team do you think will surprise us this World Cup? Because in every World Cup there is always a surprise. In 2010, where I started watching my first World Cup, Ghana surprised me.
Yeah.
Then we came to 2014 in Brazil. There's this team called Colombia, James Rodriguez.
Colombia, yeah.
We came to 2018. This one was Russia.
Croatia,
Croatia surprised us. Then we came to
2022.
2020 Qatar.
2022, where the VAR decided to give Messi and Argentina the FIFA World Cup. Now the question is, will they defend this trophy?
No.
We start with the Mr. Lewis. Tell us your team that you are supporting.
First of all, I know this sound weird. I'm a Man U fan and I'm a Messi. Messi is my goat, yeah.
Yeah.
But I was 2022, I was Messi all the way to the final. Ronaldo fans cry more. So yeah, this year I'm not. I don't have that much faith because the teams. This 26 World Cup, I'm going for Spain.
No, you are for Spain this time.
Yeah, Spain.
Yeah, they have a good team.
Spain, more technical players, young player, energy.
Sure.
Yeah, rotational squad. Yeah, Team Spain.
Team Spain. Ah, Coach the General. You look like to be a Thomas Tuchel supporter.
Mimi sijawahi hama. Sijawahi hama.
Mwafrika mzungu.
Na siwezi hama. Mkiniangalia nakaa Faransa.
Mwafrika. Ufaransa. Wow.
Mimi niko France from today, kesho ukiniamsha uniue nifufuke tena, nitabaki team France.
I don't support France, but France will go to the semis, even to the finals. I don't know. Yeah, France they have a good team.
France will be knocked out. Trust.
They have a good team. But for me, I'll go with the team that will win.
Portugal.
The team, I've not said Portugal will win, but I'll go with the team that will win the World Cup.
No,
We have our goat will win his first World Cup, but no VAR. We give him the World Cup. Then next season, he'll hit 1,000 goals and we are done with football.
Yeah, Ronaldo.
Bruno Fernandes is in the midfield. João Neves is there. Vitinha is there. We have Mendes. We have João Cancelo.
Maura, if you want Portugal to win the World Cup,
What do we want? Portugal, all the way to the finals.
Na kuna Conceição, najua kuna Pedro Neto.
if you want
Rafael Leao, who is coming to Manchester.
Leo hata anajiita kwa squad.
Relax.
If you want Portugal to win the World Cup, Ronaldo should not start. Portugal is a great team without Ronaldo. Tuambiane ukweli.
Wewe amuka.
I don't watch ball.
Amuka bwana.
Portugal ni team poa.
Amuka bwana.
Cause Portugal wanacheza for Ronaldo.
Huyu ako irreplaceable.
Hey, hey.
Huyu ako irreplaceable.
Bro, it's time you move on.
That's a fan of Messi. Say
No problem.
Yeah.
that.
By the way, tuambiane tu kweli, hiyo team Portugal bila Cristiano inakuwa ni kama soda tu.
Hakuna, Portugal ni team.
But who can replace Cristiano?
Mimi ni team Messi, but young players.
Ni sawa, who can replace Cristiano? Because na Argentina, nani is replaceable?
Messi.
Messi. Because no, huyu kijana huyu ni sawa, naona kijana wa Nico Paz, kijana wa Como.
Nico Paz.
For me ukiniambia tufukuze pale bali kijana, mara hiyo hiyo nakubali. Messi pia ukiangalia anacheza ligi yenyewe, hiyo ligi ya Marekani huko ah.
Sorry.
But Cristiano buda, ona Cristiano peke yake akiwa tu hapo, kuna zile mabao atakufungia. Ndio nimekuambia hata hii final ya Arsenal ni brilliant.
Let me tell you one thing. Did you watch the Euro finals of Spain and Portugal?
Yeah, I watched.
Euro.
Yeah.
Who scored that goal? Ronaldo.
I know it's Ronaldo, but
But he scored because of what? Positioning. Just that. Just because of positioning.
So ni timu gani itabeba Champions na nini World Cup?
for me,
For me, I said, I support Portugal.
Wao umesema Spain.
Spain.
Mimi niko France.
France.
Kuna kitu mnasahau, underdog.
Underdog.
Underdog Belgium.
Belgium. Ooh, this is a team that even doesn't have players, but it can be
Hiyo hapana.
Belgium.
underdog. Yeah.
Mimi underdog wangu na tukumbukane hapa.
For him.
Ecuador.
Ecuador.
Aki. Unajua nililala nikaamka nikaona Ecuador.
Relax. Usiseme kwa nini juu pia mimi nimeona hiyo line ya Ecuador nikashtuka.
Nililala nikaamka nikaona Ecuador wakiwa world champions.
They have good team, Ecuador.
Buda, akina Hincapié wako hapo.
In Capi, James Rodriguez is there.
Wow. Well,
Na kuna huyu the young electric Colombian who is Diaz.
Caicedo.
eish, well, wako na Kendry Paez, Caicedo. Ni mtu tu hatujulikani, lakini anyway.
Caicedo.
Lakini sasa by the way, hata kama tunasema England.
Let us talk about this. Let us talk about for 5 minutes. Let us talk about those players who are left in the World Cup. We start with the league we watch the most. Did Maguire deserve to go to the World Cup?
Yeah.
My friend, no Maguire, no England.
Maguire definitely. Yeah.
Maguire of Manchester United is totally different from Maguire of England national team. Umsee kwanza hata si Manchester peke yake. Umsee amefika 32 ama 30 years akaanza kucheza game yenye sasa alikuwa akicheza akiwa Leicester.
33.
Wakicheza na akina Wes Morgan. Sijui kama mliwatch Wes Morgan wakipiga akina Fuchs.
Yeah. Some hey.
Wakicheza na akina Dan Simpson. Hiyo ilikuwa najua, sijui kama ulikuwa umeanza kuwatch mpira wewe maybe.
There was one guy who kuna jamaa alikuwa mkubwa anaitwa Fuchs na who we bas.
Buda, sina Huth na Fuchs, huyo alikuwa anarusha ball. Buda, Maguire alikuwa anashikilia. Na nani pia alikuwa nini, alikuwa Leicester, anaitwaje huyu jamaa? Ama alikuwa Hull City by the way.
Maguire pia alikuwa Hull City.
Robertson.
Alikuwa
Hadi Maguire alikuwa huko.
Alikuwa Hull City wakikuja Leicester.
Ah, yeah.
Buda, walipiga shughuli, kulikuwa na Okazaki. Walikuwa alideserve.
But tell us, did Maguire, what did tell?
I think
For me, kwanza John Stones being called over Maguire.
Ah, no.
You see? John Stones hajacheza hii game, like okay, the experience, but Maguire ana provide experience, ana provide.
It doesn't add up. Hakuna game amecheza.
Maguire, like, he's the defense of England, eh?
True.
Naona. So
By the way, ama coach unajua inafika, unajua kwa national team kuna wakati Belgium ilikuwa inacheza na France.
Coach wa France, ilikuwa Belgium na, I think ilikuwa Belgium, Martinez na Belgium na France.
Martinez, ni Belgium na France.
Sasa kulikuwa na nani alikuwa France? Nani ni Mfaransa alikuwa assistant wa Martinez. Huyu ni huko juu nani anaitwa former Arsenal striker Thierry Henry.
Henry.
Sasa akasema yeye kuna kitu naonanga saa nyingine mtu kama Tuchel ukimwangalia tu vizuri ni kama amekuja kuharibu England because on a day unaona kwa ukitumia kwa akili zako timamu, si ati ni kwa ubaya.
Amekuja kuharibu.
Huwezi chukua mafullback watatu. This is Reece James, this is Tino Livramento and this is Jadon Spence. Uchukue madefender wawili same position, uache mtu kama Maguire. Huwezi chukua mtu kama Madueke, mtu wa mbio, uache mtu kama, okay sawa, Cole Palmer haja perform good, lakini huyu kijana akuna individual brilliance ingine anaweza kuletea kwa team.
He brings something to that team.
Una understand like unachukua John Stones, unawacha captain Harry Maguire, kijana akiwa buda, Maguire akicheza England, watu wengi wanajiulizanga mbona huyu jamaa achezangi England hii, mbona achezangi Manchester hii?
Kweli.
Anacheza game tofauti.
Yeah, but for me, najiuliza swali moja. When it comes to a coach in this international duty, you check performance first or you first check experience first?
Kama ni experience Maguire ako nayo, hakuna kitu. I think ama coach honestly kwa akili zako timamu
Because this is, we forget about in Africa what happens behind the, in Africa is where I know they don't check performance.
kuna influence ya nini, wanaangalia mtu mahali ameenda.
Yeah, but this one is about English national team where there were likes of Wayne Rooney, Steven Gerrard, and there is this coach who came. He left Maguire, he left Trent Alexander-Arnold, he left Cole Palmer, and he left Morgan Gibbs-White, who has 16 goals.
Trent, yeah.
Huyo ndio unaona kwa pale mata akiwachwa muda huu kijana, unaona Morgan Gibbs White inaweza mchukua mbele ya Morgan Rogers.
So what do you think? How do you rate England in this World Cup?
England nimekuwa nianze niseme hivi, unaona England Tuchel yako na kuna option moja, akose kubeba kikombe lakini afikishe England either semis there.
Round of 16.
Failure to that atachujwa kazi.
Okay, we go to the next team. We have this Spanish. There is not even one Real Madrid player in the Spanish national team.
Hakuna hakuna hajachukua Huijsen,
Yeah.
Is not there.
Huijsen is not playing.
Zero, zero Real Madrid players.
Zero.
I don't know.
lakini huyu jamaa hajaanza leo. Unaona coach wa huyu jamaa wa nini
I think there is this Barcelona and Real Madrid in this national team.
Madrid team. Kuna unajua Catalonia hiyo ni country nyingine kivyake.
But what I say, there is best defender in the league of Spain was Gerard Martin.
Yeah.
Real Madrid.
He was not taken also to the national team of Spain.
Yeah.
So wakachukua nani? Huyu mwenye ni Mfaransa lakini Mspain. Huyu mleft anaitwa mwenye alikuwa Man City. Anaitwa aje huyu jamaa? Anavaa namba 14.
Laporte ako. Yeah.
Aymeric Laporte.
So how do you see this about Real Madrid?
You see,
Hata sijua sijaangalia.
Huijsen did not deserve to go to the World Cup.
who?
I think
Sasa.
Huijsen?
Huijsen, he did not have good playing time, but what he showed up when they were playing in the
Huijsen.
So wamechukua kina nani?
Euros, yeah, they have good players.
You see, for me, Dean Huijsen is a good player.
They have good players.
He's a good defender, passing, ball playing, he's a very, very composed defender. But hii season kuongea tu kweli, hajacheza na enyewe call up haizitwa.
Hajacheza ball. Yeah.
Coach pia anaangalia.
Yeah, simamia hapo. Dean Huijsen hajacheza na hajaitwa. But there is come this John Stones.
So but Johnson, John Stones. Makocha wanaangalianga nini?
Those now I want to compare those two coaches and those two teams.
Because si mama na hizo hiyo ni personal, hiyo ni kama ni hatred.
Because Stones has not played for almost a season.
Sio hajacheza
Second half of the season, yeah. So what do now what's the
hata Man City hawajamtumia hata kwa sababu hata nimeona akitumia nani kama sababu anatumia huyu jamaa Netherlands anaitwa Ake, ndio nimeona akiita hapo. Hata nimeona amecheza Gavi anacheza game moja. John Stones mimi sijamuona kabisa.
Kuna argument niliona Twitter. Msee anasema the attack ya England na Spain gani mbaya?
Of course, Spain is better.
Ah, buda huwezi kuambia Spain na England. England iko na mchezaji mmoja peke yake hapo mbele, Harry Kane.
Only Harry Kane and Rashford.
Rashford pia amejituma.
But Spain, they have talent and speed. You know the Spain wenye wanacheza
Lakini pia ngoja kidogo. Msiniambie nani ameitwa.
nani?
Huyu kijana wa
Williams ameitwa
Ameitwa.
huyu season yako chini bro.
na hajacheza. Yeah, that's what I was saying. Do you check performance or experience? That I asked you that question because when I
Fika
Nico Williams amekuwa chini.
check in most of the team,
So wamechukua Barcelona yote.
Nico Williams amekuwa
Pedri amechukuliwa,
amechukuliwa.
obvious.
Amechukua 8 players Barcelona.
alafu Gavi.
Eight players.
Gavi obvious.
That be obvious.
Cubarsi.
Basi lazima.
All. Zima. All.
So sawa.
This striker Ferran Torres,
Ferran Torres
Lakini pia kuna kijana akuwa anaitwa huyu Lopez ni mdeadly.
Fermin
is good, very
Sikuwa najua mbona Chelsea ilikuwa inadai huyu kijana.
good. Kijana ni mrefu.
Kijana ni mzuri.
Lopez ndo alikuwa nyuma ya Bruno by the way, before
Fermin Lopez.
Yeah.
ndo alikuwa nyuma ya Bruno in terms of GA in whole Europe.
Sasa nataka tuangalie who is your left back at Spain?
Cucurella.
Cucurella and who?
Balde.
No, Balde hajaitwa, injury.
Balde hajaitwa.
Cucurella and who? I think it's only Cucurella and there is who else?
Yeah, Cucurella.
So they left
Kuna kajamaa fulani anaitwa sijui ni aje.
Rodri
Carreras, wamemwacha Real Madrid. Did he deserve to go? Carreras.
Hapana, huyu hapo angeachwa. Carreras, huyu mwenye mlikuwa mna
Alikuwa Manchester Fernandes. In Manchester alikuwa anajiita Fernandes. Akauzwa na huyu ngamia inaitwa nini?
Benfica.
Akauzwa Benfica, Benfica Real
Tena.
Buda, hii World Cup ita surprise.
akamchukulia. Hey, mambo imechemka huko World Cup.
Alafu timu unaona hizi national team wamekuwa na hii season wamekuwa na wachezaji wengi wazuri hadi wakachanganyikiwa.
Yeah, they have many players. Yeah, true.
Timu kama France unashangaa uite nani uache nani.
Also there was a debate kuhusu Spain between Unai Simon and Raya.
And David Raya.
Who should start?
Of course, Unai Simon is the first one.
Buda,
But don't forget also Joan Garcia amekuwa na fantastic season.
Na season mzuri.
So the goalkeeping spot will be a
Buda, naona kuna kitu yafahamu, kama kuna kitu mnafahamu jiulize, kuna tradition iko Spain. Unaona mostly Spanish national team huwa ina contain watu wa ligi yao
They use their yeah, that's
huwa wana trust
mostly. Buda, kuna wakati David nani, David anaitwa De Gea kilikuwa fiti kwa national team, lakini bado unaona wanacheza na mtu mwingine ovyo maembe kabisa.
De Gea. But everyone
Kuna wakati mtu mwenye alikuwa alipenetrate kwa national team first 11 alikuwa anajituma ni David Silva peke yake. Hizi zingine akina Juan Mata, akina Fabregas walianza kucheza wakati walirudi Barcelona.
Silva na Morata.
Barcelona, yeah. So another team I would like us to check was this French team in their midfield. I don't trust that France midfield is not that good, but their attacking is threat, their defense is good, but their midfield, it lacks creativity.
Walifanya
I don't know, because there is only N'Golo Kante, Tchouameni, and there is this Rasta guy from Marseille.
Rabiot. Rabiot.
There is another guy from Marseille,
Huyu
Kon.
and Shaki.
Kona
Not Kone.
anaitwa Chu something, Chu something.
Yeah, that one from Marseille. And there is Shaki. But when I look at this team,
France iko sawa iko. Umesahau ulize pia ni number 10.
yeah, he's a number 10. But when you check
Juu nani amechukua kama mawinga. Unaona Barcola na Doué au ndio mawinga.
Tchouameni, mi kitu naangalia ni
Alafu pia na Ramshaki pia ni winga sawa au namba 6.
Rabiot, N'Golo Kante anacheza number 6. Tchouameni anacheza namba ngapi Real Madrid?
6 6.
Ah, that's the problem now. Na unajua watacheza wote wawili the same pitch.
Hapana.
Lakini Unai Emery ameitwa pia.
Ameitwa, but unajua hawezi anza na huyo.
Forget
N'Golo Kante, unaona kati ya Tchouameni na N'Golo Kante. Sisi kama France tumejipanga namna hii. N'Golo Kante ndio ni mzae hata kupigia 90 minutes.
Aha. But akona hiyo gari, yeye fire.
Sawa sawa. Sawa, juu ni mzae lakini hata kupigia game mbili 90 minutes.
Ai, Kante ni injury.
Sasa Tchouameni juu pia ni myoung, ni mlethal, ni mtu anaweza kupigia pass ina decide. If game imekuwa tight na tunaongoza au ndio watakupigia CDM wangapi? Utaona Tchouameni anakupigia shughuli wakiwa na N'Golo nani? N'Golo Kante. N'Golo Kante wakipiga ball zimekata penetrate ndio utapata Tchouameni amefanya nini? So na pia msisahau kuna Manu Kone.
Ah, he's very
Kijana wa Roma ni deadly. Hata anaweza mwanzisha mbele ya nani? Tchouameni. Tchouameni atakuwa na season safi season. Buda, huyu kijana Manu Kone ni mnoma.
Wrong.
Ndio waliacha Marcus Thuram. Pia kijana Marcus, Senator Marcus.
Walichukua Thuram wakaacha huyo Thuram mwingine. Marcus Thuram si ni mwenye ako alimechukuliwa wa Inter.
Hapana.
Wa Inter alichukuliwa
Chukuliwa Marcus.
Huyo mwingine anaitwa nani?
Anaitwa Thuram but si Marcus.
Na huyo mwingine wa Juventus?
Anaitwa Kieran Thuram.
Hapana.
Aitwa Marcus.
Marcus Thuram huyo
Marcus Thuram is Inter Milan number 9 and ako France.
number 9.
hapana.
Unasema midfielder Thuram.
Huyo hawezi miss.
Midfield nakwambia Thuram ni Marcus.
Haitwi Marcus.
Anaitwa aje? Babao kwa Lilian Thuram. Hebu mafans mtuambie brother anaitwa aje jamaa Juventus?
Anaitwa Thuram. Khéphren Thuram, something like that.
Hapana.
Rastaman, si ni Rastaman?
What the rasta ni number 19 anaitwa aje huyo kijana?
Eh, huyo Khéphren Thuram kitu kama hiyo. Yeah.
Hajaitwa.
Hajaitwa, najua hajaitwa.
Because of that Manu Kone.
Manu Kone pia ni mdeadly.
Okay, you said you are Spanish, all the best for the Spanish.
Spanish.
France, I'm team Portugal.
France, France, France.
Our followers and everyone.
Lakini hii national team inafikanga mahali unaona game unabadilikia mbele.
Yeah.
Unajua inaanga sio mtu kama alikuwa Argentina, sasa ameruka Argentina.
Eh?
Eh?
Argentina, for one thing, wako na squad walikuwa nao wenye waliwin na World Cup.
Hawana squad. Hao ni bure.
Wako na squad. Okay, one team.
Khéphren Thuram.
Ulitaja underdogs.
Na huyo mwingine?
Na nikakumbuka kuna Morocco.
Marcus Thuram. Aha. African teams
Morocco
Ragugu.
forget
sahau last time venye walifanya.
Ragugu.
Yeah.
So hope pia this time wata show up.
Lakini mimi si support kwa sababu walituruka wakaona waseme sisi
For me, underdog, I think.
Si ati okay, ni Africans bado.
Yeah.
Hao si wa Afrika.
Besides hiyo kitu. Okay, leave that.
Yeah, true.
Hii ni football.
Si walisema si wa Afrika.
But for me, underdogs, I'll go with this guy, Colombia.
Football.
Colombia, if you check their team.
Colombia.
Wewe ulisema Ecuador. Mimi nimesema Ecuador.
I mean, not, I said, you said Ecuador.
Wewe umesema Colombia.
I said Colombia.
Wewe ndio umesema sasa Colombia. Au umepeana underdog, mimi nimesema Ecuador.
Nilisema Ecuador. Ecuador, yeah, also me, I'm going with this guy is from which country? I mean, I said Colombia, not Ecuador. Colombia. Me, for me, Colombia.
Luis Diaz.
Yeah, Luis Diaz.
Luis Diaz ni Colombia.
They have a very, very top team. Okay, that's the end of Mexico iko wanacheza game ya kwanza kama ni World Cup ya 2020 inaanza.
Mexico iko? Oh, by the way, wao wako wana host na Canada.
South Africa.
Alphonso Davies.
Yeah. But they are going to start again as they started at South Africa, Mexico versus South Africa, 1-1, Shabarara. Ile pande nyingine yule kijana sikumbuki alikuwa anaitwa aje. And that's the end of our analysis today. Mwaura K in all social medias at Gulf Football Banters.
By the way, thank you guys. Thank you, thank you for always being with us. Na tunashukuru. Wa Kenya, tuinue bwana, tufuate. Just follow us, like, subscribe, share, alafu tutainua. Mnajua mnatuweka huko. Alafu pia msisahau kucomment hapo. Mimi naitwa Coach the General, kijana wa kupanda na kuporomoka, si kushuka, supporter wa Chelsea. Majamaa, tunawapenda sana. Inshallah.
Hope nta episode itabamba, tumediscuss for knowledge. Mi naitwa Megwe, social media zote utanipata hapo, and thank you.
Thank you guys. Wow.